Bwana, niko na mshikaji tena hapa, tunaweza tupigane story mbili tatu kuhusiana na issue nzima hii ambayo tunaweza kuzungumzia hapa siku ya leo. Bwana, mambo vipi?
Ah, poa bro.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwema Mohamed Sadiki, niko Newala, Mbwise boy, Mbwise mnyama, gereji hapa ya.
Au si sogea basi mbele kidogo hapa mzee.
Ya.
Au sio?
Ya.
Mwanangu, hivi ikikuta situation ya kusalitiwa na mpenzi wako ama mke wako, nini ambacho unaweza kukifanya?
Ah, cha kwanza kabisa, kwanza nafsi lazima ongee nayo. Yeah, nafsi tulie kwa sababu wanawake wako wengi sana.
Ndio.
Kwa sababu hata ukiangalia tathmini ambayo imefanyika au sensa ambayo imefanyika mwaka huu, wanawake wako juu, wako wengi.
Wako wengi.
Wanaume ni wachache.
Sababu kidogo.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima utambue kwamba hawa ni wanawake. Alafu siku zote mwanamke ni mkosefu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kwamba unavyozungumza na mimi sasa hivi nimesalitiwa. Umeelewa?
Umesalitiwa lini mwanangu?
Hata mwezi bado.
Au sio?
Yeah.
Na mpenzi wako ambao uko naye sasa hivi. Au umesha?
Siko naye, nishachana naye.
Okay.
Alafu tumepiga hatua kubwa sana kwa sababu hata nikiyasema hivi yani mtu akasikia lazima atashika kichwa.
Ndio.
Umeelewa? Lakini cha kwanza kabisa nimejua kwamba hawa ni wanawake alafu ni wakosefu siku zote. Kwa hiyo nimetuliza nafsi yangu, nimepoa.
Labda ulishajua ni sababu gani ambayo ilipelekea mpenzi wako kusaliti?
Tamaa. Tamaa kwa sababu mimi niko hapa ni mwanafunzi, Mwanambwindi. Umeelewa? Yaani haizidi haipungui, mimi siku zote napata 5,000, 7,000. Sawa?
Ndio.
Yaani kipato changu cha juu kabisa ni 7,000. Umeelewa, kwa siku. Kwa hiyo nikifika nyumbani nikikuta mke wangu labda kitu fulani kwamba tunatumia 3,000, 4,000 na nini inabaki kwa niaba ya vitu vingine. Kwa hiyo naona kama ile maisha ni nini?
Ndio.
Yaani maisha fulani hivi, yani kama unajibana kutokana na hapa town. Unaona? Kwa hiyo siku nyingine labda akikutana na mtu ambaye atamtia 15,000, 10,000, ataona kwamba huyu ndo mwanaume. Hajui yani siku zote yani ukiwa katika mahusiano, yani mahusiano na mtu, yani mnaishi pamoja.
Ndio.
Akija mtu mwingine, yeye atakuonyesha vitu ambavyo kwamba ndani kwako huwezi kuvinene kuvipata, ili mradi tu ateke, yani ateke nafsi yako.
Ndio.
Kwa hiyo issue ya msingi cha kwanza kabisa kutuliza nafsi.
Okay.
Yani kusalitiwa kupo.
Ndio.
Yeah, lakini hakuna mtu ambaye anapenda kusalitiwa. Kwa sababu mimi mwenyewe bro, mimi naumia.
Ndio. Kwa mpaka leo unampenda mpenzi wako?
Mimi nampenda.
Au sio? Kwa hiyo akija sasa hivi akwambia turudiane vipi unamwambia?
Yeah. Fresh haina noma.
Kweli mzee? Sasa kwa nini ulimwacha mzee?
Kweli. Ah, mwanangu. Kwa sababu yani siku zote unaweza kuvumilia kitu kila alafu mwisho wa siku ikashindwa, hakuna namna.
Ndio.
Hakuna njia.
Sasa ulisha kumtafuta mzee?
Nisha kumtafuta mara kibao.
Akakwambia nini labda?
Bado sina chambi babu, sina chambi, mfuko mdogo.
Anakwambia kwamba huna pesa au sio?
Sina pesa. Alafu ukiangalia mimi nimemkuta katika mazingira fulani hivi, alivyokuja kwangu akakubali yeye mwenyewe nini. Alafu ukiangalia hatua ambayo yani nimemkuta nayo na hadi sasa hivi jinsi tulivyo. Umeelewa? Ni tofauti kabisa. Umeelewa?
Kwa mlishapiga hatua yani.
Hatua kubwa sana.
Lakini mwisho wa siku amechange.
Sababu mmetoka katika hatua ya kupanga mpaka mnajenga nyumba ya kwenu mwanangu, hiyo sio hatua.
Hatua kweli mzee.
Hatua.
Kwa mwisho wa siku akachange, akabadilika.
Kachenji. Yeah.
Okay. Bwana, kama ambavyo umeweza kusikia, hayo ndio maoni ya washikaji hapa kutoka kijiwe hiki cha Nambwindi The Don. Wanakuambia kwamba wanawake kikweli wana changamoto zao, lakini pia hata washikaji pia unapokutana na changamoto kama hizi, hebu jaribu kutumia maamuzi ya busara na sio ngumi mzee. Bwana, mimi naitwa Bahati Mkulia, nyuma kamera niko na Trizo.